Na kilichotokea, yule rais waliozungumza na klabu ya Simba, yule rais wa Wydad akawa ameondoka, amechia nafasi hiyo. Alipoingia rais mwingine akawaambia wanataka kufahamu kile ambacho kilifanyika na Simba walichokifanya ni batili, na baadaye mara baada ya kuwaita Simba mezani wakakubaliana kwamba Simba wamepewa mchezaji kwa mkopo tena wa mwaka mwingine mmoja. Lakini Simba hela ilikuwa bado hawajaziweka, na afahamu ya kwamba hata kilichopelekea Wydad kukasirika zaidi ni kwamba Simba Sports Club wao walikwisha kubaliana na Wydad na wakaambiwa wasiposti chochote kuhusu mchezaji mpaka pale watakapo lipa hizo pesa. Walikuwa wanatakiwa kulipa kiasi cha pesa ambacho walitakiwa dahili kwa ajili ya mkopo wa mwaka mmoja wa Selemani Mwalimu, lakini Simba walikiuka ule utaratibu na wakaposti mchezaji kwenye peji zao kwamba wamekwisha mtambulisha, na hapo ndiko mtiti ulikoanzia. Kwa hiyo Wydad walikasirika wakacharuka. Hivi ninavyozungumza na wewe, Selemani Mwalimu alikuwa tayari amefika zake kule Wydad, akaanza mazoezi hapa na pale na nini na timu, lakini baadaye kilichotokea ni kwamba Selemani Mwalimu na Simba akamalizana kwa upande wa Simba kufanya mazungumzo na uongozi wao. Ilipofika siku ya Simba Day pale siku ya Jumamosi, Selemani Mwalimu akawa tayari amemalizana na Simba, na kilichotokea alirekodi ile video clip na akawatumia Simba kwamba bwana yeye tayari ni mchezaji wa Simba, na akawa anafurahi kabisa kabisa kabisa, na alitangaza wazi kabisa kwamba yuko kwa mkataba mwingine tena ndani ya Simba. Sasa Simba akamtambulisha leo, wananchi wa Afrika wamemtambulisha Selemani Mwalimu, na mimi habari ambazo ninazo kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Young Africans walitumia ile gepu, ile mwanya kwamba Selemani Mwalimu yuko kwa mkopo Simba na Wydad Casablanca wanataka wamuuze kabisa. Na kumbuke Engineer Hersi Said anafanya kazi pale Morocco, ana ukaribu kabisa na vilabu vya pale kwa sababu ni rais wa vyama vya michezo. Na hapo akaanza kufanya udadisi kwamba Selemani Mwalimu ana pesa ambazo zinatakiwa ni kiasi gani ili kuweza kumnunua Selemani Mwalimu, ili kuweza kununua mkataba Selemani Mwalimu, mzigo kiasi gani unaotakiwa. Alichokifanya Engineer Hersi Said siku ile ile Jumamosi, wakati Selemani Mwalimu anatangazwa Simba, siku ile ile ya Simba Day, Engineer Hersi alipindua meza na akafanya makubaliano na uongozi wa Wydad Casablanca, mzigo akatumbukiziwa kwenye akaunti yao na wakamsajili mazima, sio kwamba wamemsajili kwa mkopo tena kama ambavyo Simba walifanya. Kwa hiyo Engineer Hersi amefanyia Simba umafia na amenunua mchezaji kwa Wydad Casablanca, akaona mchezaji anazagaa kwa mkopo kwa mkopo. Simba wanavutana na mchezaji kwa mkopo kwa mkopo, wao wakaona haya, wao si wanavutana kwa mkopo, wao wanaenda mazima, wakabeba mchezaji na hatimaye Selemani Mwalimu mwenyewe ukiingia kwenye peji zake za mitandao ya kijamii ameshabadilisha saizi, anajiita Selemani Mwalimu. Kwenye bio pale utaona wa Young Africa Sports Club. Kwa hiyo Simba walikopigwa, lakini Mwalimu huyo sasa ameenda Yanga. Imagine Yanga yenye washambuliaji kibao, bado Mwalimu amepata nafasi ya kusajiliwa pale na nini. Yanga amefanya umafia kwa Simba. Simba uongozi wanapaswa kujitathmini sana, wanapaswa kujitathmini sana katika kunegotiate vizuri na wachezaji, kwa sababu tayari kuna mwanya wa kumsajili mchezaji mazima, wewe unataka kwa mkopo. Tayari kuna mgogoro, rafiki yako au adui yako jirani anasikilizia mgogoro unakoelekea. Yaani kati ya Simba na Wydad Casablanca, vuta nikuvute zilizokuwa zinatokea, wananchi Young Africans kwa upande wa rais wao tayari alikuwa anafuatilia kwa ukaribu kwamba hiki kinachoendelea ni nini, kwamba ina maana Simba wao wameshindwa kumalizana na huyu mchezaji, sasa ngoja tuone tunafanyaje. Yanga hawajajiuliza maswali mara mbili, wanachokifanya wakaanza hesabu zao kali, wakaanza hesabu zao kali kali, wakaanza kudadisi ili kumpata Selemani Mwalimu. Unapaswa kutoa kiasi na Mwalimu, na wanauhitaji kweli, yani anahitaji kweli Mwalimu, na wanajua kabisa Mwalimu atawasaidia kitu. Lakini cha kushangaza ndio vile kwamba tunakuomba kwa mkopo, tunakuomba kwa mkopo, tunakuomba kwa mkopo, tunamuomba Selemani kwa mkopo, tunamuomba Selemani kwa mkopo. Wao wananchi wamefika wakasema no, sio mkopo, we need him total. Yani tunamtaka mchezaji kwa gharama ya pesa ambayo ninyi mmeweka mezani. Wamefika, wamepindua, wamebeba. Hiyo ndio maana halisi ya uongozi. Uongozi kwenye club sio kwa ajili ya kupiga majungu.
Uongozi kwenye klabu sio kwa ajili ya kuzua taharuki. Uongozi kwenye klabu sio kwa ajili ya kuzua migogoro. Yaani mnapata nafasi mnavutana ninyi kwa ninyi ndani ya klabu, lakini mambo ya msingi mnashindwa kuyafanya. Sasa unaona hapo alichokifanya. Shida ya Simba kuna kaubaili fulani kapo ndani. Yaani watu wanasemaji wazao, ukiangalia katika eneo la ushambuliaji hakuna anayefikia Mwalimu. Watu wameona potential yake wakasema huyu sio mchezaji wa mkopo huyu. Na of course Selemani alikuwa ana shida, Selemani alikuwa anapenda tu kucheza Simba, lakini watu wamecheza na ofa. Ofa. Selemani alikuwa hajui chochote. Mpaka ametangazwa siku, ametangazwa Simba Day, yeye anajua tu yuko zake Simba. Kumbe Yanga wanafanya mazungumzo na Wydad Casablanca. Kumbe Yanga wanafanya mazungumzo na Wydad Casablanca, bado tunamtaka huyu mchezaji, wewe ni mchezaji halali wa Yanga kwa sasa. Yaani Selemani yeye hajui chochote. Negotiations zinafanywa na club na club, yaani uongozi wa club na club wanafanya negotiation. Mchezaji anakuja tu kuambiwa kwa sababu anamilikiwa na Wydad Casablanca, bana wewe kuanzia leo sio mchezaji wa Simba, wewe kuanzia leo rasmi ni mchezaji wa Yanga. Sio lazima. Mnaweza mkaingia mfukoni. Ubaili huo ndio unaowanyima kupata wachezaji wazuri. Huo ndio ubaili ambao unawanyima kupata wachezaji wazuri. Leo mtaweka wapi sura zenu? Kwa sababu tayari mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga wanafurahi kuelekea mechi kesho. Kumbuka ndo wanacheza ile dabi ya Kariakoo pale Zanzibar. Alafu tayari Simba ameshapigwa pigo moja la Mwalimu. Kwa lazima mashabiki wa haraka haraka warudi wakaze, wakaze, wakaze. Selemani Mwalimu sio mchezaji mkubwa hivyo, lakini ni huu mafia tu ambao injinia amefanya, lakini sio mchezaji wa kutisha namna hiyo. Ila ni injinia amewafanyia unyama, amewafanyia ubaya ubwela, ubaya ubwela ambao kama Simba wanapaswa kufanya ubaya ubwela mkubwa ni kuhakikisha Faisal Salum anatua unyamani. Hapo ndipo atawasaulisha mashabiki wao, watawasaulisha hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Endelea kusa.